NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Tunajaribu kuhamasisha na wanafunzi mko hapa, mnaporudi nyumbani kuweni mabalozi wazuri wa upandaji wa miti kwenye familia. Kila kaya tuliweka utaratibu miti mitano, miti mitatu ya matunda, miti miwili ya kivuli. Mheshimiwa Waziri, tumefanya vikao, nimekuja tumekutana mikutano ya wananchi. Tumekubaliana sheria ya jiji iweze kufanya kazi kuhusu mifugo, kwamba hapa ni eneo la makao makuu, mji unakuwa. Mtu kama ana ng'ombe afanye ufugaji wa mifugo nyumbani. Na niwaombe pia wananchi mlioko hapa mtusaidie ujumbe kupeleka, na ng'ombe wale wakija kwenye maeneo wakaleta madhara ya ulaji wa mazao ya watu ikiwemo miti, tunaenda kwenye faini. Na hili pia tumewaambia. Na faini afisa mazingira yuko hapa ni shilingi ngapi? Ni shilingi 50,000 mpaka shilingi 300,000. Na tumekamata ng'ombe walikuwa wanakula miti hapa, watu wamepigwa faini, wameona kabisa kwamba hili jambo tunamaanisha. Kwa kila mtu aliyoko hapa mwenye mbuzi, kondoo, ng'ombe, punda nyumbani, ajue kwamba eneo hili sasa mji umekuwa. Hatukatai ufugaji, tunaupenda sana, lakini ufugaji ufanyike nyumbani, zero grazing. Ukiachia ng'ombe wakitembea huko wakala miti ya watu, maana tunaenda kwenye faini. Kwa hili nalo Mheshimiwa Waziri, sisi kama viongozi wa mkoa tumeweza kulifanya. Kila mwana Dodoma, natoa wito tunapoanza msimu wa mvua aweze kuchangamkia fursa ya upandaji miti, miti ya matunda, lakini pia na miti ya kivuli. Na tuzingatie pia ushauri ule wa viongozi wa dini ambao uliutoa kwa Mheshimiwa Rais kwamba tukumbuke pale inapolazimu upandaji wa miti yetu pia ya asili. Lakini eneo la pili, Mheshimiwa Waziri, tunawahamasisha makundi ya vijana na kina mama kuanzisha nasari vitalu. Mheshimiwa Waziri, tumeenda kwenye mashule na kuwakumbusha walimu kila shule iweze kupanda miti, makanisa, misikiti waweze kupanda miti, taasisi na ofisi binafsi za umma na serikali za umma na binafsi waweze kupanda miti. Kwa niwaombe sana wana Dodoma tutumie fursa hii kwenye zoezi la upandaji miti. Na tarehe 5 niwaombe sana tujitokeze kwenye ukumbi wa Jakaya Kikwete. Tarehe 5 tutakuwa na tukio kubwa pale ambao ni siku ya mazingira. Tujitokeze kwa wingi tuweze kuungana Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira kwenye siku kilele kile cha mazingira duniani.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.